Your Excellency, what you have done has never been done. What Lilian Gogo has said. If you look at this space, this is very, very rural. It is what people call marginalized. As a human rights person, I work for issues of equity, inclusion, and equality. Umekuja in a place that is totally forgotten. And Your Excellency, I want to thank you on behalf of the people of Ndhiwa that here will be opened. Ukirudi hapa 2 years, hapa utakuta ni town. Nimesikia mtu akisema Homa Bay sasa imekuwa city. Hapana, Homa Bay sasa ni Europe. Homa Bay Europe, kosok Europe. Homa Bay sasa ni Europe. Your Excellency, because you see this place is deserted, it is very easy to forget them.
Ninawaambia vile walilea mama yangu vizuri, kama kuna kitu inapangwa mahali na hiyo kitu inaleta faida na niko hapo karibu, lazima nikumbuke mahali mama yangu ametoka, na nikikumbuka ninakuletea. Na asante sana vile tulishikana na hawa viongozi wa Homa Bay, tukasema Homa Bay lazima pia ipate maendeleo vile sehemu zingine za Kenya inapata. Kwa hivyo watu wa Homa Bay, mae koth mwakome koso nitie koth machielo mwarito? Mimi najua hakuna mvua ingine tunangoja. Hii mvua ndiyo tunatumia kupanda mbegu na tutavuna hapo mbele. Sawa sawa. Sawa sawa. Ere jomoyie morwako na rais kawuono anege bach. Erokamano, Nyasaye otenu.
Your Excellency, wewe ni rafiki wetu wa kweli. Hatujawahi tembelewa na rais, lakini wewe wakati ulipata urais, kuanzia ile siku Oktoba 2022 tarehe 2, ulikuja kuomba peke yako, hata sisi tulijificha. Wewe ulikuja tu ukaomba pale Homa Bay. Kuanzia hiyo siku umekuja Homa Bay mara 8, hii ni mara yako ya 9 kufika hapa Homa Bay. Yawa mano osiepwa koso kosiepwa? Wahero koso ok wahero? Kane wan Magina kocha to kane owacho ni kazi bila break to joka winjo mana koduoke ni 10 bila break. Watema ne gino. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Kwa hivyo sisi hatuna maneno mingi. Wewe kitu ambayo umetufanyia mzuri zaidi ni wewe pamoja na baba. Mumekuja pamoja, mukashikana, mkasema hakuna Mkenya hata mmoja anafaa wachwe nyuma kwa maendeleo ya taifa. Hiyo kushikana na baba, sisi baba akisema left tunaenda wapi? Right tunaenda wapi? Forward tunaenda wapi? Broad based tunaenda wapi? Kwa hivyo sisi broad based ambayo umeunganisha, ukatupea John Mbadi, ukatupea Opiyo Wandayi, ukatupea Raymond Omolo, pesa inalala Homa Bay, bunduki inalala Homa Bay. Sasa sisi hatujui tufanye namna gani, tuko namna hii na tuko namna ile. Jothurwa morwako jatelo mowacho ni wan kode fwana fwa badu kama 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 kama.
This is the architectural drawing, and this is the ground floor plot plan. Okay, thank you, sir. Okay, so this is what it will look like when it is done. Okay, thank you, sir. Asante sana.
His Excellency sasa anaelekea kulifungua bamba ili kuweza kuzindua rasmi ujenzi wa college. Makofi mazuri kwake Mheshimiwa Rais. Msingi kuidhinisha rasmi ujenzi wa Ndhiwa Technical and Vocational College.
Huyu mjenzi hodari kuhakikisha Kabiru iko salama. Makofi mazuri wananchi. Kisha kuweza kuweka mchanga almaarufu mota ili kuhakikisha kwamba jiwe limeshika kweli kweli. Kofi mazuri tafadhali. Kazi bila break inaendelea. Rais wetu ambaye ni mjenzi hodari, makofi tena wananchi. Tunapompongeza Mheshimiwa Rais anapoendelea na ujenzi kuhakikisha kwamba ameidhinisha rasmi.
Welcome, Your Excellency. I'll take you through the last mile connectivity project in Homa Bay County and all the interventions we are putting in place to ensure we have reliable power supply in Homa Bay County. We have a funding volume of 2.084 billion to connect 25,753. Out of this, we have 16,000 going on in part of this constituency and part of the county. About 18 sites already going on, and we have sites that shall be placed next. Now, in addition to the last mile connectivity, we are enhancing power supply reliability in Homa Bay County.
Electricity poles ya pili at the count of 3, 2, 1 ikiwa imebeba conductors. Lori ya pili, lori ya tatu ambayo imebeba transformers ikielekea sasa kwa ujenzi rasmi, ujenzi wa stima. Thank you, thank you, Your Excellency.